Za vyama vya siasa, sio kwa mswada ulioletwa na serikali, ni kwa mswada uliopendekezwa ndani ya bunge na vyama vya upinzani. Mimi nikiwa naibu katibu mkuu wa Chadema na waziri kivuli wa fedha mwaka 2009 ndiyo nilipewa jukumu la kuandaa schedule of amendment ya sheria ya vyama vya siasa ambayo ilipelekea kumpa mamlaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua vyama. Na wabunge wa CCM waligoma. Haikuwa kazi rahisi mpaka mswada ukaja mara ya pili, sababu ndani ya bunge walikataa, ikabidi amendment ile iondolewe. Baada ya kazi kubwa huko nyuma kueleza, sababu tulikuwa tunawaambia CCM kwamba mwaka 2005 walishinda uchaguzi kwa fedha za wizi wa benki kuu za EPA, wakawa wanagoma. Tukasema CAG akague, wakasema CAG hana hayo mamlaka, tukapeleka amendment, wakakataa hiyo amendment. Baadaye nakumbuka Jaji Werema alisimama ndani ya bunge akasema, mnaweza mkawakatalia upinzani mambo yote, lakini hili jema. Akajenga hoja, sheria ikatungwa. Kwa leo hii CCM wanapata wapi moral authority ya kuhoji kwamba sisi tunakataa CAG kukagua vyama? Ni mambo ya kushangaza kabisa. Kwa ni muhimu sana ili jambo liweze kueleweka. Hakuna chama cha siasa kinachokataa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua. Tunachokataa ni namna ambavyo proposal za sasa hivi zimewekwa, kwa sababu ni proposal ambazo zimeandikwa na watu ambao hawajui hata principles za auditing. Kwa mfano, kuna hati nne za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hati ya kwanza ni hiyo inaitwa hati safi, hiyo unqualified. Hati ya pili ni hati yenye mashaka, ndio hiyo qualified. Hati ya tatu ni hati chafu, adverse opinion. Na hati ya nne ndiyo disclaimer audit opinion. Wale ambao mna mswada sasa hivi angalieni. Mswada unasema chama kitakachopata qualified na disclaimer, msajili anafuta, anasimamisha ruzuku na kadhalika. Hii inaonyesha kwamba watu wameandika bila consultation, kwa sababu disclaimer ndio 70% ya hati zote nchi hii. Disclaimer. Ofisi ya rais ina disclaimer qualified. Ofisi ya rais ina qualified. Jeshi letu ngome, audit za ngome za jeshi zina adverse opinion. Utalifuta jeshi? Tumfute rais? Haya ni masuala ya auditing tu ambayo yanapaswa hoja zijibiwe, mkaguzi afanye assessment ya zile hoja, atoe taarifa kama hivyo alivyofanya special audit ya 1.5 trillion. Serikali inagoma isiingie kwenye bunge kwa sababu inajua ni jambo ambalo litaenda kuwaaibisha. Haya ni mambo ya ki-auditing ambayo hayakupaswa kuwekwa kwa namna ambayo yamewekwa ndani ya mswada. Kwa nisema nieleze hili ili liweze kueleweka vizuri. La mwisho, mimi nawaomba na ninashukuru sana TLS kwamba mmeona kwamba huu mswada sio wa vyama tu, kwa sababu kuna kipindi hapo tulianza kuona kwamba jambo hili linaachiwa vyama vya siasa tu. Jamani, vyama vya siasa ndio wasemaji wa wananchi kikatiba, sababu wengine mmezuiliwa kugombea mgombea binafsi. Mkitaka wafanyakazi watetewe kikokotoo, na mlisikia toka sheria inatungwa ni wabunge wa upinzani ndio ambao walikuwa wanapinga. Na hata kama wabunge wa CCM pia, maana wapo wabunge wa CCM ambao pia wanatetea mambo ya wananchi, lakini lazima upite kwa wabunge. Ukishapitisha huu mswada ambao unadhibiti vyama, unadhibiti wabunge na kadhalika, mtasemea wapi? Nani atakayewatetea? Kwa nilikuwa naomba hili jambo wote kwa pamoja, wote tumepokea maoni ya Vise kuhusiana na jinsia, tumepokea maoni ya mwenyekiti wa SHIVYAWATA kutokana na kwa sababu mambo ya walemavu na kadhalika, lakini nawaomba sana na mimi niungane mkono na Mnyika kwamba si jambo hili TLS tu muandae maoni myapeleke kwenye kamati, la, kutaneni na makundi yote ya kijamii yote, Wajue kwamba hili jambo linakwenda kuathiri msingi mzima wa uwepo wa vyama vingi katika nchi yetu. Tukutane Dodoma, tuiambie serikali ondoeni huu mswada. Serikali ikigoma, tukawaambie wabunge wa kamati husika kwamba huu mswada usiendelee kwenye process zote, kwa sababu ni mswada hatari ambao unaenda kuminya na kuondoa kabisa mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Tunaomba mshikamano mkubwa sana, lisionekane ni jambo la wanasiasa hili. Hili ni jambo la Watanzania wote, wawe wanasiasa au wasio wanasiasa. Hii ni kama maji, huu mswada ni kama maji.
Asante sana.
Usipoyanywa utayaoga. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Zitto. Sasa nikukaribishe Comrade Humphrey Polepole. Karibu sana. You have the floor.
Asante, na mimi niwapongeze kwa kazi nzuri. Sasa umekisikia vizuri maneno mengi yanahusu.